Bana, hapo chini niambie kama una kumbukumbu nzuri kabisa kuhusiana na siku yako ya kwanza kwanza shule. Unajua ni moment nzuri sana na natumaini kila mmoja ana kumbukumbu hiyo ya siku yake ya kwanza alipoanza shule na vitu kama hivyo. Unajua Nandy hili jambo alikuwa anasubiri kwa hamu sana, na leo hii Nandy asubuhi kabisa kuna video mbalimbali ambazo ametupostia namna ambavyo alikuwa anampeleka mtoto wake ambaye anaitwa Naya kwa mara ya kwanza kabisa. Leo Naya ameanza shule kwa mara ya kwanza kabisa, na kuna video mbalimbali pia ambazo nimekupostia hapa hapa Hot Chamber TV ikionyesha Naya anaenda shuleni kwa mara ya kwanza kabisa. Hili ni jambo ambalo Nandy alikuwa anasubiri kwa hamu sana. Sasa Nandy alikuwa anaogopa labda pengine mtoto wake asingependa shule, na hiyo ndio ilikuwa hofu kubwa sana ya Nandy, kwa sababu unajua mtoto kuanzia mdogo kabisa ameshazoea kukaa nyumbani na vitu kama hivyo, atacheza, ataangalia TV pale, atakula na vitu kama hivyo. Lakini leo hii kwa mara ya kwanza mtoto wake yupo katika mazingira tofauti kabisa, mazingira ambayo hajazoea. Hivyo Nandy alikuwa anahisi labda pengine Naya atakuwa na uoga au pengine Naya atachukia mazingira ya shule. Lakini baada ya muda mchache, kuanzia mida ya saa 8 hivi, basi moja kwa moja Nandy akaondoka nyumbani kwake na akaenda kumchukua mtoto wake shuleni kuona kwamba mtoto wake atakuwa kwenye mudi gani baada ya kupata experience ya kwanza kabisa kwenda shule. Basi moja kwa moja kuna video ambayo Nandy ametupostia leo hii ikimuonesha Naya pamoja na Billnass wakiwa wametoka shule, na Nandy anasema jamani, alikuwa na hofu sana labda pengine mtoto wake angekuwa amenuna na vitu kama hivyo, lakini anasema Naya alikuwa katika mudi nzuri tu na inaonekana amependa na ameenjoy sana kukaa shuleni na vitu kama hivyo. Unajua hadi sasa hivi moja kati ya watoto ambao wanakubalika sana wa Tanzania, basi Naya ni moja kati ya mtoto ambaye anakubalika sana, na watu wengi wanasema Nandy itabidi aweze kuendeleza malezi haya mazuri kabisa kwa Naya. Unajua kitendo cha Nandy pamoja na Billnass kuacha shughuli zao na moja kwa moja kwenda kumchukua mtoto wao, hilo ni jambo ambalo kila mmoja anasifia familia hii. Anasema unajua kwa ustaa wa Nandy na pesa ambazo Nandy alizonazo, labda pengine angeweza kumwajiri kijana ambaye angeweza kwenda shuleni pale na angemchukua Naya na vitu kama hivyo, lakini Nandy akasema hapana, lazima niweze kwenda mimi mwenyewe pamoja na mume wangu, mambo yaweze kuwa vizuri zaidi. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana wanamsifia Nandy na wanasema uzuri wa Nandy ni mtu ambaye anahakikisha kwamba mtoto wake analelewa vizuri kabisa katika malezi mazuri na vitu kama hivyo. Basi hapo chini kutana kwa pamoja na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na jambo hili ambalo Nandy amelifanya na hizi hapa video mbalimbali ambazo ametupostia kupitia akaunti yake ya Instagram. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu. Asante sana.